Unaweka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulizaliwa vipi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nazidi kutumikia Mungu, nazidi kumuinua Mungu kwa yale ambayo nimepitia. Mungu mwenyewe anajua. Bwana Yesu asifiwe. God is going to change your story into a testimony. Bwana Yesu asifiwe. Hautakaa jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Licha kuna majaribu, kila mahali kuna majaribu. Hakuna mkamilifu mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata uvae nguo ya watu, hakuna mkamilifu. Mungu mwenyewe ndio anajua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama alijua moyo wa Ayubu, mbona asijue moyo wako? Bwana Yesu asifiwe. Mradi tu mtegemee Mungu, weka imani yako kwa Mungu. Praise God. Licha ya mahangaiko, licha ya kuteseka, jinsi Ayubu aliteseka, lakini alisimama na imani, alisimama kwa neno la Mungu kwa sababu alikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Enyewe kuna changamoto mingi. Praise God. Nafika mahali unasema hapana, hii siwezi. Praise God. Lakini Mungu naye anasema anaweza. Praise God. Mungu angalii miaka, kuna majira yake inakuja, na Mungu anaenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa katika Biblia anasema kwamba alikujua tangu ulipokuwa kwa tumbo ya mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anataka upitie hizi changamoto, ikuwe ya kwamba ikuwe ni ushuhuda ambao utaambia huyu mwingine. Na unaposema ushuhuda, huyu mtu atabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki kuwa mbarikiwa, hautahangaika tena. Bwana Yesu asifiwe. Hautabaki kujaribiwa. Praise God. Kwa sababu tuko hapa kujaribiwa. Mungu anaweza ruhusu ujaribiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mtu wa imani, usipokuwa mwombezi, unaweza anguka kwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanafika mahali wanasema, kwa nini Mungu anioni? Wacha nitembee kwa labda niende Mombasa kwa Ezekiel. Hapana. Praise God. Unapoenda huko mabi, hiyo ni njia za giza. Kuchanganya mazibao mbele ya Mungu si vizuri. Praise God. Simama tu imara na Mungu atakutana na hitaji la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwombezi wa familia yako. Praise God. Kuwa mwombezi hata mahali ambapo unafanya kazi. Hata kazi kuna majaribu. Praise God. Wewe si mzuri kuliko hao wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majaribu kila mahali, lakini Mungu anakutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ya kwamba Mungu akuondolee vazi la umaskini, Mungu akuondolee vazi la utasa, Mungu akuondolee vazi la majeraha la kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine tunadharauliwa, lakini unapojivika kwa Mungu, Mungu anajua kwamba huyu ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Si wote tunapendwa, hapana, kuna kudharauliwa. Unapodharauliwa, Mungu anasema kwamba tazama mbele, huko mbele kuna matunda, huko mbele kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie nyuma, nimeambiwa, tazama mbele. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ni usema ya kwamba licha ya mambo mengi, mimi ndio unamshukuru Mungu. Licha kupitia majaribu, mimi ndio unazidi kuinua neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mimi si mzuri, mimi si mkamilifu, lakini inafika mahali unanyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niko na matumaini ya kwamba bado niko na mwendo, safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ni changamoto kwetu, tuzidi kumsifu Mungu, tuzidi kumtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikirudi hapo nyuma, kuna wakati tulikuwa tunafundishwa huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba my grandfather alikuwa anatuambia tuimbe. Kuna wimbo huwa anapenda kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kwamba mzazi anapokuambia kuna kitu anakufundisha. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So my grandfather alikuwa anatuambia ukitoka Sunday school make sure you have memorized, eh? Sasa alikuwa anatoka kanisani anakuambia kwamba nataka uniambie kitabu yenye umesoma. Na sizo si Kiswahili, imururusha. Bwana Yesu asifiwe. Omomoromeka liwerume kulimi, lakini umefanya nini? Kwa sababu alikuanga mchungaji. Sasa akamara kuirwaza wabazi bakumanura kizi njugu nizimbande, si ndio? Aletee bisukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ulikuwa una memorize, then after that ukimaliza unapewa nini? Njugu na zimbande. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa tunafurahia kwa sababu kuna kitu alikuwa anapanda ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika boma wajukuu tulikuwa tumeweka tu, yani mwimbange za, si ndio? Nani baboraza nango umirwaza. Angu umirwaza unajuanga tu hapa ni jo nini?
Boma la mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Si ni hivyo pastor? Bwana Yesu asifiwe. So kila wakati tulikuwa tunaimba, tunapeana uongozi, ubakuma matuo, ubakuma madirekta, ubaku pastor. Na nashukuru Mungu kuna wawili saizi ni pastor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu amepanda ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. So ni sisi wenyewe unapoelimishwa, weka maanani ya kwamba kuna kitu mzazi aliniambia, kwa nini nisiifate? Kwa sababu kuna mtu atakuja nene hiyo kitu na kumbe kitu you reflect back. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa niko hapa nasimama ni kwa imani. Ndio wanasema practice makes what? Perfect. So I'm practicing. Bwana Yesu asifiwe. Wacha neema za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. So Ayubu alipitia katika mateso. Unaweza pitia katika mateso uone kwamba Mungu amekuacha, hajakuacha. Kuna tu jambo Mungu ambaye anataka kutendea. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukimbia huku na huku. Mtegemee tu Mungu. Ukimtolea dhabihu ya kutosha, naye Mungu atafanya nini? Atakufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya maumivu ya mwili wa Ayubu, no, kuna wimbo huu unaimba ya kwamba bandu bamora roho wa Yesu iwo abana ba Nyasaye kali umubiri nigukuza moyo sikwikuza kandi. Manyulimbe ruda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua na nyie mjui. Bwana Yesu asifiwe. Bandu banwa roho wa Yesu kali umbili kukuza moyo kokorandi kukuzama. Licha ya kupiga mwili, lakini moyo huwezi kuza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio anajua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. So naongea na mtu ya kwamba kuwa na matumaini licha ya majaribu, licha ya mambo mengi, kuwa na matumaini katika Bwana. Bwana naye atakuinua jinsi ambavyo ameniinua. Si kwa hivi dada Vanet, you can tell. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu yale ambayo anapitia Mungu mwenyewe anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amenipa kibali ili nami nisimame nikuelezea kwamba kuna matumaini katika Mungu, Mungu ambaye anatenda, Mungu wa wajane, Mungu wa yatima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namtumikia Mungu kwa jambo lolote lile. Hakuna jambo ambalo linaweza kuweza. Nasema kwamba Mungu ni mzazi wangu. We praise God. Mungu ni tegemeo katika maisha yangu kwa sababu amenitoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ameniinua, kwa sababu amenilinda. Nitazidi kuwa mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitazidi kuinua jina lake. Ndiposa nimesimama nasema tu jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma, tusome Ufunuo 21 mstari wa 4. Revelation 21:4. Revelation 21 chapter 4 verse 5 to 5, sorry. Yes.
Inasema hivi: naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. 5 inasema hivi: na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu abariki neno lake.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba natuambia kwamba naye atafuta kila chozi katika macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatutakuwa na mauti. Praise God. Hii mstari nalinganisha na kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya mapito Ayubu ambayo alipitia, Kuna kufufuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matumaini, kuna kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema ya kwamba yeye ndiyo Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe. Jana na hata milele. Praise God. So matumaini ya kwamba, maombi yangu ni kwamba wapendwa, wacha tumtumie Mungu kwa njia zetu zote, kwa haki na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Isikuwe kwamba tukijaribiwa tunatoka kwa njia ya msalaba, hapana. Wacha tuendelee kuomba ya kwamba Mungu atimize ahadi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama alitoa Ayubu kutoka mavumbini, kama alimponya akaregesha mali yake, akaregesha familia yake, je, kwa nini wewe asikufanyie hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni miaka ngapi. Years are just numbers. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie miaka, angalia huko mbele mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yeyote ambaye anaangalia nyuma, lakini angalia mbele mahali unaenda, na Mungu naye atakutendea makuu. Utakuja kutoa ushuhuda ya kwamba enyewe nilikuwa mgonjwa, Mungu ameniponya. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na kazi, Mungu amenipatia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na shamba, Mungu ameniinua, nimenunua shamba. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natamani kujenga, naye Mungu amenitendea, nimeweza kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunamrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. In whatever circumstances, ambia tu Mungu asante kwa jambo lolote lile. Iwe umelala njaa, iwe huna kazi, ambia tu Mungu shukrani. Thanksgiving is just the same. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa tu shukrani ni jambo kuu kwa Mwenyezi Mungu. Praise God. Kwa sababu hautaambia mwanadamu, mwanadamu atakuchekelea. Kwa sababu mlikuwa naye mara kwanza, lakini unapokosa anafanya nini? Atakutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Na napomalizia, tunaendelea kusema kwamba katika mstari wa 5, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kufanyia mambo yale yale hiyo kale yanaenda kuwa mapya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu matumaini yako weka kwa Mwenyezi Mungu. Weka tegemeo lako kwa Mwenyezi Mungu, naye Mungu atakuinua, naye Mungu atakutendea makuu. Kama amenitendea, kwa nini wewe asikutendee? Bwana Yesu asifiwe. Kama ameniinua, kwa nini wewe asikuinue? Praise God. Kama amekuponya, ameniponya, kwa nini asikuponye? Praise God. Wacha tuweke matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hakuna mahali atakupeleka. Praise God. Si hayo tu, Mungu amani awabariki.